Bunge la Tanzania leo limeahirishwa kufanyika shughuli zake kufuatia kifo cha mbunge wa viti maalumu mkoa wa Rukwa kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Irene Ndyamkama kilichotokea jana Aprili 24. Spika wa bunge hilo Dr. Tulia Ackson amesema mwili wa mbunge huyo unatarajiwa kuagwa na wabunge wa bunge hilo siku ya Jumatano Aprili 27 mwaka 2022 katika viwanja vya bunge jijini Dodoma. Kwa mujibu wa kanuni za bunge la Tanzania zinaelekeza unapotokea msiba wakati wa vikao vya bunge, shughuli za siku hiyo zitaahirishwa kwa ajili ya kutoa nafasi kwa wabunge kufanya maombolezo. Spika Tulia amesema taratibu zingine kuhusu ratiba nzima zitatangazwa kwa wabunge kadri watakavyojadiliana na familia. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa jana kutoka ofisi ya bunge, Ndyamkama alifariki katika hospitali ya Tumbi iliyopo Kibaha mkoani Pwani wakati akipatiwa matibabu baada ya kuugua kwa muda mfupi. Asia Gamba, Mwanzo TV.